Mutunga. Amesema Daktari Makali kwamba ni lazima Wakenya wote kukisomwa ruwaza wajihisi kwamba wapo ndani kwa kuendeleza, na nikakumbuka Rais William Ruto pia wiki hii amesisitiza umuhimu wa dialogue, kile ambacho anasema lazima kuwepo na maswala ya mazungumzo ya kitaifa, na ambayo pia yanapingwa na baadhi ya wale ambao ni viongozi mbalimbali.
Ni vizuri sana kama nchi tufafanue mambo ambayo yanapata suluhu kisiasa na mambo ambayo yatahitaji uchumi ukue, kukuza uchumi wetu. Na pia tukirudisha macho yetu kwa Vision 2030, hizo pillar tatu, social pillar, economic pillar na political pillar. Tukiangalia ni gani imekuwa katika Kenya, tutaona political pillar ndio inaendelea tu kila wakati, kwa sababu tunaanzia siasa siku ya kupiga kura, kesho yake tunaanzia siasa ya muhula ule huo mwingine, na tunaendelea mpaka kura ingine.
Inastahili kuachwa nje?
Inahitajika wakati ambapo serikali tumechagua serikali, tuwape nafasi waweze kupanga ile serikali na tuweze sasa kuuliza maswali kuhusu ruwaza ya muda mrefu ambayo tumepanga na pia mipango yao. Ukiangalia manifesto yao ni vipi ile manifesto, kwa sababu Wakenya tunatakana tuchambue zile manifesto, tujiulize hii manifesto imeangazia haji katika mpango mkakati wa Kenya hii yetu, na pia imeshughulikiaji mambo ambayo yanahusu wananchi. Na ndivyo ni lazima kuwe na mazungumzo ambayo yatawezesha watu kuchangia pale, na sioni kukuwa na makosa kuanzisha mazungumzo haya miaka 4 kabla Vision 2030 haijafika mwisho. Kwa sababu tukingojea ifike mwisho tutajikuta kwamba kweli sisi hatujajipanga.
Lakini wengi wanaona hii kama tu mojawapo ya mikakati ya kisiasa ya Rais William Ruto, bali si mazungumzo ambayo ni genuine kuhusiana na masuala ya taifa hili.
Sidhani kwa ile hotuba ya Rais Ruto alisema mahali popote pale tunaiweka kando Vision 2030. Yeye alikuwa anasema kuna haja, kuna umuhimu wa kuangalia sasa ni yapi ambayo tunahitaji kuyapea kipaumbele, ni yapi ambayo tunatakia kulenga kwa muda mrefu, ni vipi tunataka kujiweka kama Wakenya, ndivyo tuweze kukuza uchumi wetu, ndivyo tuweze kuendeleza jamii, ndivyo tuweze kutengeneza ajira, kusuluhisha shida nyingi ambazo tuko nazo katika kama nchi yetu.
Lakini unakubaliana na Daktari Makali Mulu kwamba political pillar ni kitu ambacho hakistahili kuachwa nje?